Umesema Tabora United ni timu kubwa.
Wewe hujui ukubwa wa Tabora unapatikana nini?
Sasa natakiwa uniambie. Na
Yaani wewe upo kwenye michezo.
inawezekana mimi najua wanaokutazama sasa.
Aha.
Inawezekana akawa anasema mbona anasema Tabora United ni timu kubwa.
Yani uzuri wa Tabora na ukubwa wa Tabora ni kwamba kwanza ni timu ambayo ipo kwenye msimu wa pili sasa hivi inashiriki ligi kuu. Lakini imeshafanya mambo makubwa. Yaani ndani ya miaka hiyo miwili. Mwaka uliopita kwa maana msimu wa 2023-24, hatukuwa bora sana. Tulikuwa kwa wastani hivi kidogo. Lakini mwisho wa siku ikapelekea tukaenda kucheza playoff.
Playoff.
Naam.
Na ni kitu ambacho kikatufundisha vitu vingi sana kabla ya kwenda kuanza msimu wa 2024-25. Kwa hiyo tukawa makini zaidi katika eneo la selection of players, lakini pia selection of technical bench. Sawa?
Naam.
Kwa hiyo baada ya pale, japokuwa hatukuanza vizuri tukayumba kidogo katika mechi kadhaa hivi, tulioja kubadilisha benchi la ufundi, tukaja tukafanya vizuri katika michezo 7 kabla ya kwenda katika kumaliza duru ya kwanza.
Naam.
Lakini tukizungumza ukubwa wa Tabora katika ndani ya miaka miwili, hiyo timu ya Tabora sasa imeshaleta shida kwenye vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC Soka Tanzania. Sasa hivi hata ukienda sijui kwa nani ukimzungumzia nani, dunia nzima hakuna mtu, yani hakuna mtu ambaye mwanamichezo ambaye asiyejua Tabora United.
Ishafukuzisha sana makocha. Inaifahamu.
Yaani sisi tushafukuzisha makocha. Sawa eh? Ushanielewa eh?
Hiyo
Tushafukuzisha makocha. Sisi tumesha wapa watu shida, watu mpaka wanaenda kulia kwenye vyombo vya habari.
unadhani huu ndio ukubwa pekee ambao Tabora United wanapaswa kujivunia?
Ushanielewa eh? Subiri kwanza, subiri. Subiri kwanza, subiri.
Naam.
Yaani sisi tushawafunga hawa vigogo wa ligi ambao watu wengine wakitaka kwenda kucheza nao lazima kwanza wapige push up. Ndio unataka kukutana nao. Yaani unapiga push up kwanza, alafu ndio ukutane nao, unawaza, unawashinda, unafanya nini?
TV3, TV3.